Anayefanya biashara, mtu anayefanya kazi, mtu anayepata mapato aachiwe asilipe kodi ya nchi. Labda nikusomeeni alivyoandika kwamba taxes are the lifeblood of government and no taxpayer should be permitted to escape the payment of his just share of the burden of contribution thereto. Sasa ile just share tume hii itakwenda kututafutia. Je, viwango tunavyotoza ni halisi, vikubwa, vidogo? Just share ya kila mmoja wetu, tume hii iende ikatutafutie. Pamoja na jitihada hizo na matokeo hayo tuliyoyapata, ninaamini hili ni eneo ambalo linaweza kusimamiwa vizuri zaidi na kuleta mchango mkubwa zaidi tukizingatia kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Uchumi wetu unakuwa sana, lakini hareflect tunachokikusanya. Tunakusanya kidogo sana, kingi kinaingia mifukoni kwa watu bure bure tu. Shughuli za kiuchumi zinazoendelea nchini na idadi ya watu haireflect kukua kwa uchumi. Shughuli mbalimbali za kiuchumi na idadi ya watu wetu haireflect mapato tunayoyapata. Kwa mfano, wigo wa vyanzo vya ndani vya kodi na visivyo vya kodi upo chini ya lengo tulilojiwekea. Miongoni mwa viashiria vya utulivu wa uchumi jumla vilivyoainishwa kwenye mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano, mwaka 21, 22, 25, 26 ni kuongezeka kwa pato au mapato ya kodi hadi kufikia asilimia 14.4 ya pato la taifa na ifikapo mwaka 26, kiwango ambacho kitatuwezesha kujitegemea au kujitegemea zaidi kwenye ufadhili wa miradi yetu ya maendeleo. Hata hivyo, kwa mujibu wa mamlaka ya mapato, mwaka 2023-24 mapato ya kodi yamefikia takriban asilimia 12 ya pato la taifa. Kwa bado tuko chini. Hivyo bado tuna kazi ya kufanya. Bado tuna kazi ya kufanya.